Mapema rais wa AS Vita, Amadou Diaby alifichua kuwa kukwama kwa dili la Mpanzu nchini Ubelgiji na kurejea tena klabuni hapo kama aliwazingua sana. Alisema, wakati naingia klabuni hapa nilikuta Elie Mpanzu analipwa $500 kama shilingi milioni 1.3 za Kitanzania kwa mwezi na mkataba wake ukikaribia kuisha. Hivyo nikamshawishi aongeze mkataba mpya na kumwongezea dau hadi $3,500 lakini akagoma, alikaririwa Diaby na kuongeza. Baadaye niligundua ana ofa ya $6,000 kutoka klabu nyingine, hivyo nami nikaongeza ofa hadi ikafika $5,000 sawa na shilingi milioni 13 za Kitanzania kwa mwezi, jambo lililomfanya akubali kusalia klabuni, ila kabla hatujasaini naye mkataba nikaambiwa atasaini kama mchezaji wa mkopo. Alifafanua Diaby kwa kusema, hii ilimaanisha sisi Vita tutakuwa sehemu ya umiliki wa Mpanzu, lakini klabu yenye nguvu ya umiliki wake itabaki kuwa ni ile iliyomlea ya AJ Vancouver. Nilipingana na hilo na kuamua kusitisha dili hilo. Alisema hilo ndilo lililomfanya Mpanzu kuwa huru na kukimbilia Tanzania kujiunga na Simba kama mchezaji huru. Niliona siwezi kumlipa mchezaji $50,000 zaidi ya shilingi 136 za Kitanzania kama ada ya usajili na hapo hapo tuwalipe AJ Vancouver $50,000 halafu nimlipe tena mshahara wa $5,000 sawa na shilingi milioni 13 huku akicheza kwa mkopo wa miaka miwili. Ndiyo maana tumeshaachana naye aende anapopataka, ila kwa upande wetu tumeshindwa hilo, alikaririwa rais huyo wa AS Vita, huku ikiwa kama kuirahisishia timu ya Simba kumnasa winga huyo mahiri. Winga huyo kwa sasa ameshasaini kujiunga na Simba kwa miaka mitatu huku akisubiri Simba wafungiliwe mfumo wa usajili kwa kuwa wamepata nafasi ya kuingia makundi kombe la shirikisho Afrika aanze kuwatumikia wekundu ha. Hii ni SAFi Sports, endelea kuwa nasi kwa kusubscribe hapa upate habari za kiuchambuzi.